Na kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, komenti za waja bado zinazidi kuwa nyingi sana sana, na mimi nataka nikusogezee kila kitu ambacho watu wanajaribu kukizungumza huko kwa Mange Kimambi kuhusiana na issue hii ya Diamond Platnumz kusema kuwa Dylan sio mtoto wake. Mambo ni mengi kweli kweli wanajaribu kuzungumza. Mange Kimambi ameweza kutuletea story ndefu kweli kweli, na mimi nimejaribu kukusomea yote part 1 part 2, na sasa hivi hapa tuko na maoni ya watu wao pia wanajaribu kuzungumza. Mange Kimambi kitu ambacho amekisema ni kuwa anajaribu kuvaa viatu vya Hamisa lakini havimtoshi kwa sababu anaona kuna tatizo sehemu. Hamisa Mobetto anasema hana zile document za DNA na Diamond Platnumz pia hana hizo document za DNA. Document zipo kwa lawyer. Wao walizuiliwa kuzishika kwa sababu walihofiwa wanaweza wakaziposti kwenye mitandao ya kijamii na ikaleta taharuki. Sasa kwanza tu hapo mimi nawaza, manake kama hawakuruhusiwa kwamba wanaweza wakaziposti kwenye mitandao ikaleta taharuki, manake kulikuwa na shida sehemu, au sio? Kulikuwa na shida sehemu. Kipindi kile Sara anaachana na Harmonize, aliweza kuposti zile document za DNA za Harmonize pamoja na mtoto wake. Hasa hizi za Diamond na Hamisa kama, lakini pia mtoto kama ni wao, manake hata kama wangeziposti singekuwa tu fresh kwamba bwana mtoto ni kweli ni wao 100% fresh, maisha yanaendelea. Huyu akaja akasema kwamba alichokisema Hamisa ni kweli, DNA kama wana shtakiana, it's policy case, na hapa Tanzania hawawapagi hizo document, ila kwa hili kwa kuwa imeshakuwa mitandaoni, Hamisa anaweza omba officially apewe hizo document kwa ajili ya akilie jina la mtoto wake na aweze kwamba kwa ajili ya kukilia jina la mtoto wake na kumwepushia bullying hapo baadaye, ya kwamba bwana hiyo sasa kwa vile imeshakuwa mitandaoni, maana yake Hamisa anaweza akaomba kwamba bwana wamsaidie hizo document ili aweze kuclear jina la mtoto wake na kuepusha bullying ya mwanae hapo baadaye. Kwa sababu kwamba mtoto wa Billnass mtupu yule, wanamsingizia tu monde wa watu bure. Damn, wanawake mtafika motoni, mmechoka sana. Akaja akasema kwamba ngoja tumvizie huyu mtoto tumtoe nywele kichwani tukapime DNA, maana DNA ya Mondi kuipata ni rahisi tu. Wale wanamsukaga ndo tutapata kutoka kwao, tutapata ushirikiano wao. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba nina watoto 6, wote watatu nimefanyia DNA. Tatizo watoto wengi wako kizani. Kwamba tatizo watu wengi wapo kizani, hawana wanachokijua. Kifupi DNA ni kati ya mama na baba, na majibu yakitoka kila mtu anakabidhiwa kivyake, anaenda kusoma kivyake. Hamna wakili anayehusika wala mtu yoyote, ila wewe binafsi baada ya kupata majibu ndio unajua ufanyeje. DNA haiwezi kuwa siri hata siku moja, maana inaweza kuleta matatizo makubwa hapo baadaye, especially katika mambo ya urithi. Kiufupi kwa sisi wenye akili timamu ni kama DNA imekataa, sio mtoto wa Diamond Platnumz na Hamisa Mobetto hamjui baba, na Diamond Platnumz kaamua ku calm down. Hapa anasemaje kwamba ku calm down hataki kumzalilisha mtoto. Laiti kama DNA ingesema mtoto ni wa Diamond Platnumz, lazima Hamisa Mobetto angeleta noma noma yani. Unaona bwana, huyu akaja akasema kabisa, na kama Dylan angekuwa ni mtoto wa Diamond Platnumz haya marumbano yasingekuwepo. Kwa sababu kwamba true kabisa, mie sijawahi kufanya DNA, ila naangalia kuna kipindi DStv reality show inaitwa Utatako. Yani results zinakuja mbili, moja anakabidhiwa baba, mmoja anakabidhiwa mama. Hapo mwingine akaja akasema pia kwamba mimi sioni kwa nini ahangaike na watu wa mitandaoni. Watu wa mitandaoni lazima waongee, huwezi kuacha kuishi maisha yako eti kisa watu wa mitandaoni. Hamisa, kama wewe kweli upo okay na wanaoyasema, endelea kupambana na maisha yako. Hao kina Mpoki wenyewe maisha yao yameshawashinda. Huyo Diamond mwenyewe utu uzima wake anamkana mtoto. Hapa mwingine pia akaja akasema kwamba amkeni, amkeni, amkeni.
Mwingine akaja akasema Diamond Platnumz kaona leo mpenzi wake kachambwa, basi kaona izime hii kwa mtoto wake. Mwingine pia akaja akasema kwamba sasa Mange Kimambi, sio kila nchi ina sheria kila nchi ina sheria zake. Anasema kwamba hii ndivyo ilivyo Tanzania. Anasema kwamba kama DNA ya Dylan ilifanywa Tanzania na wazazi wote wawili wakaambiwa ukweli, unataka warudie testi au waende South Africa au kwa ajili yako ili tu upate umbea. Anasema hata Hamisa Mobetto angependa arudie tu. Sijui hapana maana gani. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje, Mange, mimi nakubaliana kabisa na wewe, lazima kuna kitu hapa hakipo sawa. Nakumbuka Hamisa Mobetto aliachia mapicha mengi tu kipindi kile Diamond Platnumz aliwafanya interview kumkana Hamisa Mobetto kama hatembei naye wala sio mtu wake. Alichokifanya Hamisa ni kuachia mapicha picha kuthibitishia umma kama amelala na Diamond Platnumz, mpaka mapicha ya kitandani yapo na Diamond Platnumz wako naye. So iweje leo ashindwe kuthibitishia umma wana Insta kama kweli mtoto wa Diamond Platnumz, mtoto ni wa Diamond Platnumz, akawaziba midomo waja na hao kamzi DNA awe nazo lawyer, nyie wahusika wakuu msiwe nazo hata kopi. Amna. Hapa kuna kitu ambacho hakipo sawa. Mwingine akaja akasema kwamba haya sasa hivi nyie ni wanafiki kweli kweli. Hamisa na Diamond Platnumz hawana kopi za hiyo DNA kweli? Anasema like serious, mnaamini kabisa kopi iko kwa lawyer peke yake? Sasa ngoja niwajuze, mahakama ina hiyo kopi. Legal advisors wa pati zote mbili zina hiyo kopi. Kwa ambao hawajui, mahakama inatoa amri kufanya DNA pale ambapo unapoomba serikali iingilie kati kutatua malalamishi. Na pia mtu anaweza kufanya DNA privately pia bila kuhusisha mahakama. Mimi ninavyohisi Diamond Platnumz atakuwa amefanya DNA test tena bila hata Hamisa Mobetto kujua, na akapata majibu ajuae yeye na familia yake, mpaka wote wameamua kumkalia kooni, kumkalia kimya mtoto. Maana haiwezekani wote wamsusie mtoto, na walikuwaga wanamposti kwa nadra, but still walikuwa wanamposti. Haya, kwa nyie mnaosema Hamisa Mobetto asiposti kitu, mmesahau yeye mwenyewe kaweka hayo mambo public, ma interview na ma profile picture Simba na nini na kila kitu. Na akasema kabisa kwamba Dylan ni son of Chibu. Anasema kwamba she fed the public what they wanted to hear and now they wouldn't let it go until she and she alone clear this up. Haise, mambo ni mazito sana. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.